Tulipopata uhuru mwaka 1961 tulikuwa na idadi kubwa sana ya Watanzania wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu, takribani asilimia 85, na wanawake walikuwa ni wengi zaidi wasiojua kusoma na kuandika kuliko wanaume. Wanawake walikuwa ni asilimia 89 na wanaume walikuwa ni asilimia 80. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere aliona wazi kabisa kwamba kazi kubwa baada ya uhuru ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanachukuliwa kwa pamoja, wanahamasishwa kwa pamoja ili kupigana na maadui wakubwa watatu. Wakati tulikuwa na maadui, adui mmoja mkubwa maradhi, adui mwingine mkubwa ujinga, na adui mwingine mkubwa umaskini. Sasa ukivijumuisha vyote hivyo kwa pamoja, ilionekana kabisa kwamba hawa watu wazima hawa wa Tanzania wakielimishwa kwa pamoja, wakaelewa, basi wanaweza wakatunasua au wakajinasua kutokana na maadui hawa wakubwa. Kwa katika mwaka 1970 Mwalimu Nyerere alitoa malengo makubwa ya elimu ya watu wazima wakati ule. Na lengo la kwanza alilosema kabisa, alikuwa anataka Watanzania kuondoa zile fikra duni, fikra ambazo zilikuwa zinawafanya waone kama wakiumwa wanafikiri kwamba labda wamerogwa, labda pengine ni Mungu. Akasema hapana, vitu vingine ni elimu tu. Ukilala bila chandarua, mbwa akakuuma, utaumwa malaria. Watoto siwapo chakula bora, kwa vitu vile utakuwa na kwashako. Kwa hiyo lengo la kwanza la elimu ya watu wazima ilikuwa ni kuelimisha Watanzania kwamba lazima waondokane na hizo fikra potofu. Lakini jambo la pili ambalo Mwalimu Nyerere alisisitiza ilikuwa ni kwamba elimu ya watu wazima lazima iwasaidie watu kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao. Na alisema kwamba kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kujaribu kuishi vizuri zaidi. Kwa kama unaona kuna kitu unaweza kukitumia kikakusaidia katika maisha yako, Mwalimu Nyerere alisema wote wa Tanzania, hebu tuwe darasa moja kubwa basi na tujifunze. Lakini la tatu, lengo la tatu la elimu ya watu wazima wakati ule, itakumbuka kwamba mwaka 1967 alikuwa ametamka Azimio la Arusha, na tulikuwa tumeshaambiwa kabisa kwamba Tanzania inataka kwenda mbele kuwa taifa la kujenga ujamaa na kujitegemea. Lakini unajengaje taifa la ujamaa na kujitegemea kama una watu wazima na watoto vile vile wasiojua maana ya ujamaa na kujitegemea? Wewe kama kiongozi umetoa dira, lakini kama wale unaowaongoza hawaelewi unataka kwenda wapi, ilikuwa ni vigumu. Kwa Mwalimu Nyerere akasema lengo la tatu litakuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote kwa pamoja wanaelewa nini maana ya ujamaa na kujitegemea. Kwa elimu ya watu wazima wakati wa mwaka 1970 Mwalimu Nyerere alitoa malengo hayo matatu kama nilivyoyatamka. Mambo mengi yalifanyika, Tanzania ikafanya vizuri kabisa na mataifa mengi yakatusifia. Kwa kweli katika kipindi cha miaka 70 mpaka 80 tuliweza kufuta ujinga kutoka kwenye ile asilimia 85 ikateremka mpaka tukabakiza karibu asilimia 9 tu ya Watanzania wakati ule wakawa wameshajua kusoma na kuandika.